Mtoto kwa baba hakui au mtoto kwa mama hakui.
Naam.
Ni mazingira ambayo yale sisi tumelelewa nayo kwamba wale ni wazazi wetu. Kwa hiyo pale watabaki tu kuwa wazazi wetu kwa sababu tunaheshimu wao, ndo wametuleta hapa duniani. Lakini mtoto ni mtu yeyote yule chini ya miaka 18, na ndo maana sheria yenyewe imeandika wazazi watakuwa responsible kwa ajili ya kumlea ule mtoto wake kwa kumpa matunzo kama malezi bora, chakula, elimu, uhuru wa kucheza mpaka pale atakapomaliza chuo na kila kitu. Lakini hakuna sheria yoyote ambayo imeandika mimi nitakapomaliza shule na nimeanza kujitegemea basi nimhudumie baba yangu au mama yangu. Zile nafanya kutokana na mama au baba alivyonilea yeye. Umeona sasa sheria jinsi ilivyo hapo. Kwa hiyo napokuwa mtoto wazazi wana wajibu, lakini napokuwa nimeanza kujitegemea sasa hiyo ni yeye mtoto jinsi mlivyomlea, kwamba wazazi wangu mimi wamenilea, nirudishe ile fadhila.
Naam. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo tofauti. Nitakapoenda nyumbani ni mimi sasa nitoe au nisitoe.
Mm. Naam.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Nitapoenda kwa mama nitadili kama ni mtoto, lakini ni mtu mzima ambaye ninajitegemea kabisa.
Mm. Hapo hapo na swali moja kwa Mwaulesi.
Na pia ndio. Ndio.
Amezungumza kwamba mtoto anapozaliwa ni wajibu wa mzazi kuweza kumpa mahitaji yote ya msingi, si ndio?
Ndio.
Lakini kwenye yale makundi matano ambayo tumeyazungumza, wazee pia wamo humo ndani.
Sawa.
Kesi ikija kwenu kwa ninyi maafisa ustawi kwamba mzee amekuja kwamba mimi mwanangu ana kila kitu, ana uwezo wa kunihudumia, lakini hataki kufanya hivyo. Hizi kesi mnakutana nazo na kipi ambacho mnakifanya?
Mimi nafikiri kusema kwamba hizi kesi zipo ni nyingi, si ndio?
Naam. Mm.
Lakini tunaangalia sawa sawa, tumeshasema kwamba makundi maalum, na huyu mzee tutatumia sera ya wazee.
Mm. Mhm.
Ndio maana tunataka kusema kwamba tuhakikishe kusema kwamba inapatikana sheria nani ya wazee, kuona kusema kwamba huyu mzee anatunzwa na huyu mzee ni tunu.
Naam.
Kwa hiyo sisi kama maafisa ustawi wa jamii tunahakikisha kusema kwamba tutakaa, tutaongea na mtoto, yaani hakuna takwa la kisheria linalomlazimisha mtoto kuweza kumlea babake.
Mm. Mm. Kuhudumia wazazi wake. Naam.
Sijui kama umeshanielewa. Lakini tukishaangalia kulingana na ile tunaita mfumo wa kiutamaduni tulivyokulia, kama Tomic alivyozungumza, ndio unaotufanya unaotufikisha hapo tulipo.
Naam.
Na cha nyongeza tu kwa lile swala zima la mtoto, pia mtoto anaweza akamshtaki mzazi wake, sheria inasema kama hawezi kutimiza majukumu yake.
Mm. Naam. Naam. Sawa.
Kwa mfano, unakuta kusema kwamba mtoto hapati chakula cha kutosha, hapati mavazi, hapati nani.
Mm. Naam.
Kwa hiyo sisi unavyoona, atakwambia mwanasheria kipengele cha 94 cha sheria ya mtoto kinatutambua kusema mtoto ni mali ya baba na mama, sio mtu mali ya bibi wala sio mali ya shangazi, mali ya nani.
Ndio. Naam. Naam. Mm.
Lakini inampa mamlaka afisa ustawi wa jamii wa wilaya husika kuwa mwenye wale watoto ili kuweza kuhakikisha kusema kwamba ule ustawi wake na makuzi yake unafanya nini, unatimia kwa wakati huo.
Naam. Sawa, huyo ni Mwaulesi. Kama ndo kwanza unafungulia redio yako, hii ni 107.7 Baraka FM. Humu ndani niko na maafisa ustawi, lakini pia ninaye mwanasheria. Leo hii kubwa hasa nataka kuligusia hapa ni kuhusiana na sheria ya mtoto. Nataka tujue sasa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba pia kwa ujumla, mtoto anatambulika vipi? Nirudi kwenye masuala mazima ya kisheria sasa. Mimi sio mtaalamu kwenye sheria, japokuwa wanasema tunaye mwanasheria hapa atatuambia. Wanasema kuto kujua sheria haimaanishi kwamba wewe usihukumiwe na sheria. Sijui niko sawa?
Uko sawa kabisa.
Niko sawa. Basi moja kwa moja tumjue mtoto ni nani kwenye sheria.
Na katika sheria tunapozungumzia mtoto, ina maana ni yule mtoto ambaye hajafikisha umri wa miaka 18. Katika sheria tunamtemu huyo ni mtoto.
Mm. Naam.
Na kwangu mimi hasa kwa mada niliyokuwa nimeibeba kumwelezea mtoto, nadhani niliandaliwa katika utunzwaji wa mtoto baada ya baba na mama kutengana.
Naam.
Nadhani sijui kama niko sahihi.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Sasa katika hayo nataka nielezee kwa ufupi kwamba tunaposema utunzwaji wa mtoto baada ya baba na mama kutengana, tunaeleza kwamba baada ya baba na mama kutengana, huyu mtoto ana haki ya kupata matunzo sawa kadri alivyokuwa baba na mama wakati wako pamoja.
Naam, tuendelee. Mm. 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 Naam. Mhm.
Hayo matunzo ni kama kupata elimu yenye ubora, kupata haki ya kuishi na mzazi ambaye kwa maoni ya mahakama atakuwa na uwezo wa kumlea mtoto kwa kuzingatia maslahi ya mtoto. Pia haki ya pande zote mbili, kwa mfano yule mtoto ameishi na mama, lakini baba ana haki ya kwenda kumtembelea yule mtoto bila kipingamizi cha aina yoyote. Hii yote inatokana kupata maslahi ya ukuaji na utunzwaji wa mtoto kisheria. Na haya yote yanapatikana katika kifungu cha 26 ambao ni sheria ya mtoto, na pia kifungu cha 125 ambao ni sheria ya ndoa.
Naam. Sasa kwenye hapo, kwa mujibu wa sheria kwamba tayari wazazi wametengana, mtoto anahitaji matunzo kwa mujibu wa sheria kama sheria ambavyo jinsi imezungumza. Na hapa nahisi ndo penye swala mtambuka zito kweli kweli kwa wazazi pindi ambapo wanagombana kwenye swala zima la malezi na matunzo ya mtoto. Sasa inapobainika kwamba mzazi wa kiume ameshindwa kutoa matunzo kwa mtoto wake, kwa mtoto, ni labda ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria sasa?
Kabla ya hapo nani hajafika Neema.
Naam.